Mashaka ni moja ya sumu inayoua vitu vingi vya kimungu. Ukiwa mtu mwenye moyo wa kuamini, usikubali mtu yeyote akurudishe nyuma kwa sababu ya mazingira yanayoonekana. Hata kama kuna vitisho vinavyokutisha namna gani, endelea kusonga mbele, amini ya kwamba inawezekana. Hata kama uliona utegemea jana ndio Mungu angekujibu, hajakujibu, endelea kusimama kwenye hilo unaloamini. Mungu ana muda na wakati aliyokusudia kwa ajili ya mtu kama wewe kupokea haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe kuamini na kuombea Mungu akupe kuamini tena. Yairo alionyesha heshima iliyomsababisha bwana mkubwa afuatane naye. Lakini kwenye Mathayo 15:21 kuna mwanamke mwingine aliyekuwa na shida ya mtoto wake pia. Hivi sijui kama naongea na mtu hapa eh? Jamani, tuko pamoja? Kwenye Mathayo 15 mstari wa 21 maandiko yanasema hivi: Yesu akaondoka huko baada ya kufanya mambo mengi huko, akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Hii ilikuwa ni miji mingine, haikuwa Yerusalemu, haikuwa katika miji ya Israeli. Amen. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi. Nataka hizi kauli uzinoti vizuri. Hawa watu wanakuja kwa lugha za namna gani kwa bwana mkubwa Yesu? Yairo ni mkuu wa sinagogi, anakuja kwa Yesu, anamsujudia. Huyu mwanamke Mkananayo naye anamwona bwana mkubwa Yesu, anamwambia unirehemu Bwana. Ukisikia neno Bwana, na tena sio Bwana ndogo, ni Bwana ya B, kwa lugha nyingine ni Mungu mwenyewe. Alikuwa katika mwili Yesu, alikuwa katika hali ya udhaifu. Huyu mwanamke alijuaje mpaka anasema Bwana kwa B kubwa? Hii ni kwa sababu ya kiwango cha kuamini. Mtu aliye na imani, Mungu humpa macho ya kuona mambo ambayo watu wengine hawawezi kuona. Wengine Mungu anaweza kujifunua mbele yako lakini usimjue kwa sababu ya kukosa imani. Lakini walio na imani, Mungu akijionyesha kwao, huwa wanatambua kabisa kwamba huyu ni wa Mungu. Naongea na mtu hapa eh? Walio wa Mungu wanajulikana bwana. Nyinyi mnataka madoido madoido tu. Wa Mungu wanajulikana. Sema amen. Sikiliza, mwanamke huyu anamwona Yesu anasema, Bwana, mwana wa Daudi, unirehemu. Binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Bwana mkubwa ananyamaza kimya. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akina Petro ndo walikuwa sasa ndo mabosi. Wanaona kutembea na Yesu ni kitu cha kupata mkogo. Kwa hiyo wanasema, Bwana, mwambie aondoke huyu, anatupigia kelele. Manake watu kama sisi hatupaswi kupigiwa kelele na mtu kama huyo. Tafsiri mojawapo ilikuwa ni kwa sababu mwanamke huyu alikuwa si Myahudi. Jamani, sema amen. Watu ambao sio Wayahudi walihesabiwa kuwa watu wasio na thamani, watu wa hovyo. Kwa hiyo wale wa Kristo wale, wacha Mungu wale, akina Petro wale, watakatifu wale, wanaona hawafai kupigiwa kelele na mtu huyu. Mwambie bwana mkubwa anakupiga kelele, mwambie bwana aondoke. Na wewe unafanyaje unapojiona ni mwenye haki sana? Unapokutana na watu wenye shida, wanapolalamika, wanapiga kelele, unasemaje? Lakini ona majibu ya bwana mkubwa, alinyamaza kimya. Haikuishia hapo. Yule mwanamke anaendelea kupiga kelele. Yesu mwishoni anasema hivi, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia. Na mimi nakuuliza swali, unapoenda mbele ya watu wa Mungu ambao Mungu ameweka mamlaka ya kuwaponya watu na kuwasaidia watu katika matatizo yao, huwa unakujaje? Unakujaje? Muulize jirani yako, unamwendeaga vipi wewe mtu wa Mungu ambaye Mungu amemweka mbele yako? Unaongeaga naye vipi?
Auulizi. Inawezekana wewe ni miongoni mwa wale watu wa kule wenye tabia mbaya. Huyu mwanamke anakuja kwa Yesu, Yesu ameshamjibu, anamjibu. Nataka nirudie hapo ili unielewe vizuri. Hii kauli ya Yesu uniambie kama wewe ungeambiwa ungefanya nini? Haleluya. Yesu anamwambia sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba wa Israeli. Maana yake ni kwamba wewe haikuhusu. Yaani wewe usije kwangu. Ona yule mwanamke anasema hivi, anakuja alafu anasujudu. Alafu anasema hivi, Bwana unisaidie. Anakazana kumwita Bwana. Bwana kwa lugha nyingine, kwa Kiingereza tunasema Lord. Sio Lord ya L ndogo, Lord ya L kubwa. Manake nafasi ya Mungu mwenyewe. Alitambua nafasi ambayo Yesu alikuwa nayo ndani yake. Kwa nje alionekana ni mtu, lakini ndani alimuona Mungu yule mwanamke Mkananayo. Na wewe unapomwona mtu, unamwona Mungu ndani ya mtu huyo au unaona mtu tu? Hilo ndo swali langu. Vile unavyoona mtu, hapo ndipo unapoanza kufarakana na baraka zako. Kwa sababu kwa kawaida Mungu huwa anawaheshimu watu, alafu anapowaheshimu anaamua kufanya makao ndani yao. Na anapokaa ndani yao, huyo mtu hawi huyo huyo mtu unayemjua, anakuwa mtu mwingine. Sema amen. Mungu anapokaa ndani ya mtu, mtu anabadilishwa, anakuwa mtu mpya. Ona yaliyotokea. Huyo mwanamke pamoja na kwamba amesujudu mbele za Bwana mkubwa, pamoja na kwamba amemsihi namna hiyo, anamwambia hivi, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Lakini bwana mkubwa anamwambia huyu mwanamke, pamoja na kumsujudia hapo, anamwambia mbwa. Maana hawa Wasidoni na mataifa mengine nje ya Israeli walihesabiwa kuwa ni mbwa, hawafai. Sasa ni heri iwe hivyo kwenye mtazamo, usisikie mtu anakutamkia hiyo mbaya. Haleluya. Ona majibu ya huyu mwanamke. Huyu mwanamke hakuthubutu kusema neno lolote la kubishana na Yesu. Anasemaje? Anasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hufanya nini? Hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Halo? Maana yake alikubali aitwe mbwa, lakini anataka apate anachokitaka. Na wewe unaleta kiburi wakati una shida. Eti mtu anakuja kwa Yesu, anataka Yesu amponye, Yesu anataka muombee, baada ya muda fulani afundishe kwanza makutano, anasema hajaanza kuombea mimi naondoka. Shauri yako, kwani mwenye hasara ni nani? Ni wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe si una tabia hiyo? Yesu anakuongelesha wewe, sio mimi. Mwanamke huyu wa watu alikuwa ni mwanamke mwenye heshima huyu. Huyu mwanamke ni mama, ana binti wa umri mkubwa. Lakini yule mama anasema Bwana. Amen. Na mwanamke anatii, anakubali kuitwa mbwa. Anasema ndio Bwana, hata mbwa huwa unakula makombo yanayoanguka mezani pa bwana zao. Yesu anasemaje? Anasema, hey, we mwanamke jamani, sijawahi kuona mwanamke mwenye imani kama wewe. Pamoja na kuambiwa mbwa bado unavumilia. Hey. Anasemaje? Anasema mama, imani yako ni kubwa. Na wewe ya kwako? Wewe una haraka. Ya kwako ni kubwa au ni ndogo? Ni kubwa. Na una haraka. Muulize jirani yako, hivi ni kweli au unanitania? Una imani kubwa wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasemaje? Yule mwanamke alipovumilia yaliyotamkwa na kuonyesha kiwango cha imani, Bwana mkubwa anamwambiaje? Na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Shangilia Yesu kwa makofi.